Dada. Vipi?
Safi.
Fresh. Subiri nije kidogo. Niambie dada.
Safi vipi?
Unajua nini dada? Ni kipindi kirefu kimepita. Nimekaa nyumbani tu. Kiukweli naboreka sana dadangu. Muda mwingi nashinda nimelala, sina kazi, nashindwa kujipatia mahitaji yangu mwenyewe. Kiukweli naumia sana dadangu.
Najua una matatizo wewe. Wakati unasoma ilikuwa kila siku ya Mungu nakulazimisha uende shule. Yaani tulikuwa tunalazimishana kwenda shuleni. Sasa hivi umekaa nyumbani, ulikuwa unaona bora kukaa nyumbani. Sasa hivi umekaa nyumbani, sasa unataka kwenda wapi? Eh?
Sasa sister, wewe unalizika, mimi muda wote nakuwa nimeshinda nimelala, hata mahitaji yangu mimi nashindwa kujitimizia.
Unajua sisi binadamu haturiziki sana. Yaani ukifanyiwa hili unataka hili. Wewe umeshasoma mpaka hapo ulipofikia, sasa hivi unasubiri matokeo. Sawa? Unatakiwa uvumilie, umebakia muda kidogo sana. Vumilia, matokeo yakitoka tunajua tunafanya nini.
Sawa sister, lakini unajua miezi mingi imepita ndo tatizo yani.
Basi kama wewe unaona huna kazi ya kufanya, nisaidie tuuze samaki.
Kweli dada umenichoka. Yaani mimi nianze kufanya kazi za kike.
Kazi ya kike. Hii kazi imekusomesha wewe, inatulisha mpaka sasa hivi tunaishi hapa kwa sababu ya kazi hii.
Wewe nataka nianze kupalopola samaki mara alikotokea kitu kizuri tena nianze. Ngapi?
Kwa hiyo wewe kumbe unaogopa kwa sababu ya wifi. Wewe umeshawahi kwenda kweli wewe? Umeona baba wazima wako kule wanafanya kazi, hebu nisaidie basi.
Dada wewe.
Hebu jikibu bize kwanza.
Wewe taka nitaifia kwa hapa bwana, niingie ndani tena.
Kwa jitete kwanza. Kumbe. Hicho ndio unachokiogopa. Sasa leo mimi nakufikisha ile sufuria. Ngoja mimi nikaoshe karai sasa.
Dada bwana, unanikumbusha mbali sana unajua.
Wewe nichanganye changanyie chumvi hapa sasa hivi nakuja.
Poa dada.
Yaani unamuogopa wewe?
Ya. Haya, ukaanza kujificha ficha hapa.
Wewe mwenyewe unasema
Chumvi umeweka nyingi? Dada, umeweka nyingi chumvi?
unajua napenda wenyewe.
Umeweka nyingi chumvi?
Vipi? Eh?
Sister, namshukuru sana Mungu. Nimefaulu dada yangu.
Eh?
Sure.
Oh. Yaani siamini umefaulu kweli kabisa. Kabisa umechaguliwa kuingia chuo.
Nimefaulu sister, huwezi yaani sister, nimefaulu huwezi kuamini, sikufichi.
Yaani nimefurahi. Haki ya Mungu.
Yaani nimefurahi kuliko damu mpaka najisikia huzuni.
Yaani ndio nipige kelele watu wote wanisikie.
Usijali dada. Nimefaulu dada mpaka najisikia huzuni, sikufichi dada yangu yani da.
Sasa huzuni ya nini tena na umefaulu?
Sister, yaani nilichokuwa natarajia sicho. Nimefaulu kwa katika wastani mkubwa, katika watu watano mimi wa mtu wanne ambaye nimefaulu vizuri dadangu.
Yaani Mungu mkubwa. Yaani siamini kama umefaulu mdogo wangu.
Dadangu, hata hisia zangu nashinda kuzielezea.
Sasa usianze kulia.
Sure dadangu, najisikia vibaya sana.
Mimi sitaki. Hapa sisi leo furaha tu. Sawa, hamna kulia. Umenielewa? Lakini kitu kimoja nikwambie mdogo wangu. Hakuna kitu kizuri kama hichi ambacho tulichokifanya sisi. Tumepigana kwa nguvu zetu zote. Usifikiri kama mimi dadako napenda kukaa kwenye mimoshi, kuuza samaki, kukaa kwenye nyumba ambayo haina umeme, hapana. Lakini nimetumia nguvu zangu za ziada kuhakikisha mdogo wangu unasoma na unafaulu. Na kweli umefaulu. Sasa hivi umechaguliwa unaenda chuo. Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa unapoenda chuoni ukafuate kile ambacho unaenda kukifanya au kile ambacho tulikuwa tunakitafuta kwa muda mrefu. Tulikuwa tunatafuta mafanikio, mafanikio ndo haya, hii ndio safari ya mafanikio. Umenielewa vizuri? Lakini tusiwe tumekula ng'ombe mzima, amebakia mkia tu unaharibu.
Usijali dadangu. Nikwambie kitu. Hamna kitu kinachoniumiza roho siku zote dadangu kama kuishi nyumbani hapa katika hali hii. Na namshukuru Mungu leo amejibu mapigo yake. Amejibu maombi yangu. Sister, Naahidi nitaokoa familia yangu.
Ndio hivyo sawa.
Sawa.
Kama ndio hivyo basi sawa. Sasa nikwambie leo kupikia biriani. Ushakula biriani wewe? Biriani tena biriani la nini la kuku.
Ah, mimi bata bwana.
Bado
Poa basi sasa mlete yule.
jogoo. Ndio mwenye jogoo.
Vipi dada?
Akaamini wewe.
Poa basi subiri kusaidia saidia dadangu, maana leo nitafanya kazi zote mwenyewe.
Leo mwenyewe.
Yaani leo hata samaki nitakaanga dadangu, maana
Yaani leo yani kila kitu yaani hivi yani unakula.
Leo majirani lazima wanune leo. Haya, poa. Au sio? Sister, mimi sielewi yani, sijui wiki ngapi napita kimya, naona hata unijulishi chochote yani.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, unajua ukiona mimi nimekaa kimya ni kwamba nafanya vitendo. Sio kama nimekaa kimya basi nimedharau jambo lako au mimi sitaki wewe uende chuo. Unaelewa? Mimi naendelea kufight kuhakikisha wewe unaenda chuoni kwa njia yoyote ile. Sawa?
Sister, naona kimya, tunaamka wote nyumba moja, unijulishi lolote yani. Yaani naona kimya tu. Kama unapotezea vile yani design.
Hivi unajua kama mdogo wangu hiyo pesa inatakiwa ni nyingi sana. Ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo sio kitu cha kulala kuamka tayari nimeshapata hiyo pesa. Maisha yetu nafikiri wewe unaelewa jinsi tunavyoishi hapa. Kwa hiyo mimi napigana nihakikishe wewe unaenda chuo. Madhali nimekuahidi utaenda chuo, basi amini kwamba utaenda chuo.
Kama unanivungia niambie, sio unanyamaza kimya afu ile. Kwa hiyo unanipatia ukipata au tena ndo nauchuna paka nikumbushie.
Siwezi kunyamaza.
Fanya hivyo basi, ukipata soda paka nikumbushie, ukipata nipatie mimi nifanye mambo yangu. Kama hamna niambie mimi nijue cha kufanya. Maana hilo unapata, naona kila siku nauza samaki, samaki wanatoka sasa hivi mtaani kila mtu anakuja kununua hapa mboga. Alafu hela hata zinakwenda sioni kama jini liko ndani.
Yaani wewe kijumbe, kwa kweli biashara zako. Yaani una roho ngumu, maana hata uogopi polisi, uogopi chochote.
Sasa nikupe nini? Mimi mtoto wa mjini namuogopa polisi shogangu. Polisi kwangu mi kawaida tu. Naona kama sijui sungusungu, sijui mgambo, naona kawaida tu. Ndani ishalala we mpaka nimechoka. Sasa wenyewe wameshanzoea. Wakinikuta nikifika tu asikia Amina. Kaa hapo nyuma ya meza. Sio selo. Hata siogopi. Imebaki kuwapeleka nyinyi mkinzulumu hela mchezo. Niambie.
Sasa jana nilikwambia nataka nikuone. Nilikuwa na shida kidogo. Unajua mchezo wetu ule uliopita tumemaliza juzi tu. Sasa hivi tunaanza mchezo mpya. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa nakiomba nilikuwa nataka mchezo huu nipokee mtu wa kwanza.
Mdogo wangu wa kwanza haiwezekani. Si wajuaga miaka yote wa kwanza anachukua mie kijumbe, mtunza fedha. Leo tena shoga yangu nikupe jina la kwanza. Majanga kibao, vimeo kibao vya nyuma inatakiwa ni vizibe. Sasa leo tena mdogo wangu nikupe la kwanza itakuwa ngumu mdogo wangu. Labda la sita. Sababu mimi napokea jina la kwanza, la pili, la tatu. Ushanifahamu? La nne, la tano mama Kalunde. Wewe la sita.
La sita mbona mbali sana?
Swala sio mbali mdogo wangu, vumilia tu.
Labda nikwambie kitu kijumbe. Unajua mimi yule mdogo wangu Matunda si unamfahamu? Matunda anatakiwa kwenda chuo. Lakini sasa katika chuo anakotaka kwenda kuna swala zima la pesa. Unaelewa? Na kama unavyoona mimi biashara zangu ninazozifanya. Tunategemea kina mama mtaani tucheze michezo, upatu, masakos ndio tuweze kufanikiwa mambo yetu. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilichokuwa nakitaka ni wewe unisaidie nikusanye kusanye visenti vyangu na unisaidie mchezo ule wa kwanza ili mdogo wangu aende shule, maana shule ndio kila kitu. Mpaka amefika hapo chuo ina maana tumejitahidi vya kutosha. Tukija tukishindwa tu hapo, na mpaka sasa hivi kwanza yuko nje ya muda. Ameshachelewa kuripoti.
Kwa vile elimu umenikuna, maana mimi elimu ndo kila kitu. Nitakupa jina mdogo wangu wala usijali. Lakini sasa sio unachukua hilo jina tunaanza kutafutana mabarabarani. Shoga yangu, si unanifahamu? Si unanifahamu timbwili yangu? Chukua jina twende sawa, maisha yaendelee. Jina nitakupa mdogo wangu.
Kwanza nashukuru kwanza kunikubalia ombi langu kijumbe.
Wala usijali mdogo wangu, tuko pamoja.
Nashukuru sana. Lakini sasa niko na ombi.
Nilikuwa naomba niingie majina matano, mpokee yote kwa pamoja.
Majina matano.
Wangu mie huyu. Mdogo wangu wewe. Matunda. Vipi? Mbona nakusemesha na kusalimia umenikalia kimya? Ha?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe usije ukadhani hata siku moja mimi nafurahia kukaa nyumbani hapa. Unaelewa? Mimi naangalia tu, unajua siku zinapita zinaenda, watu wanaripoti shuleni, mimi nimekaa nyumbani. Hivi unafikiri shule inasubiri mimi, chuo kinasubiri mimi? Ile sio shule ya msingi wala sio sekondari dada. Kile chuo na ndio mwisho wa maisha pale ndo pale. Kwa kama hata wewe unafurahi kwa mimi kuniharibia maisha yangu, poa. Tukae nyumbani basi poa, tuangaliane kama mwanamke na mwanamke, si ndio? Fanya mpango mimi niende chuoni nikaripoti dadangu, basi mambo yaende. Wewe mimi nikae nyumbani wiki ngapi sasa hivi dadangu? Huumii wala nini, naona unafurahia tu, si ndio?
Yaani kumbe kuacha kuitikia salamu yangu umevimbisha mashavu kwa sababu ya jambo hilo tu.
Dada, kama nilivyokuambia, yani hata siku moja siwezi nikafurahia maisha yangu ndio yako pale. Dadangu, kumbuka maisha yetu tunaoishi. Natamani siku moja dadangu mtu aishie pale getini agonge ukamfungulie pale. Maji unachota unaumia dadangu, unatoa mzigo mzito, unafikiri mnafurahia? Nataka watu wakusaidie nyumbani, wewe umekaa tu hata uumii dadangu. Kwa nini lakini?
Matunda, usipanic. Toka mara ya kwanza nakumbuka nilikwambia kwamba usione nakaa kimya ukajua sifanyi chochote. Mimi nafanya kwa vitendo, sio kila kitu ninachofanya nikwambie. Umenielewa vizuri? Nimeshafanya kila kitu kwa sababu ya kufanikisha wewe uende chuoni. Sasa nimefanya vitu hivi vitatu. Umenielewa vizuri? Ili nihakikishe wewe unakwenda chuo. Cha kwanza katika michezo yetu tunayocheza. Sasa hivi nimecheza majina matano na mchezo umeshaisha na umeshaanza. Kwa hiyo wa kwanza napokea mimi. Kitu cha pili, hapa unajua mtaani hapa tuna chama chetu kile cha SACCOS kile. Nimeenda kwenye SACCOS na nimeomba pesa za kutosha tu ili nikopeshwe kwa sababu yako. Na hilo limeshafanikiwa. Na kingine usifikiri kama nakaa ndani hakuna viakiba, kuna viakiba akiba kidogo. Kwa hiyo naamini nikifanya 1 2 3 chuo unaenda bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo hayo makelele kunununia hakuna sababu ya msingi mdogo wangu.
Unajua ni dadangu, una maneno fulani matamu sana kama asali, ndio tatizo lako. Alafu na show za matumaini sana tatizo lako.
Lakini ngoja nikwambie kitu. Mimi wewe kuna siku nishawahi kukwambia kitu afu kikaenda tofauti.
Ah.
Sema tu kweli, inachelewa tena kidogo kwa sababu ya hali yetu ya umaskini.
Wewe unataka kuniambia kizi hizi?
Yaani wiki hizi sio muda mrefu sana, vitu vingine vizuri na kuandalia. Yaani wewe unaenda chuo ukiwa mnene mdogo wangu.
Mimi ndio napendaga sana sana. Basi safi dadangu. Au sio?
Nakupenda sana mdogo wangu. Yaani wewe amini kwamba mimi nakupenda, mimi dada yako, nipo kwa ajili yako. Tuko wenyewe tu. Hakuna kitu kitakachoenda tofauti. Ukiwa na shida basi mimi ndio kwanza kusaidia.
Unaona mwanangu? Eh? Yaani haya ndo mandhari ya chuo chetu sisi. Sijui umenielewa? Na labda nikwambie mwanangu, kwamba wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Yaani kitambo tunanifahamu. Na mimi na wewe tangu tuko tunaanzia primary. Tunakuja seko. Umeona? Tumepanda miaka chuo. Tuko namna sehemu kama hii. Mimi nakukubali sana, ni mtu wangu ambaye tumehangaika kwenye elimu mpaka hapa tulipofikia. Umesikia? Na hiki kitu mimi ndio kilikuwa ndoto yangu mimi siku zote yani. Hadi familia yangu yenyewe inaniforce soma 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 soma. Sasa mimi hasira za familia yangu ndio kinachonituma mimi nibutue mpaka hapa nilipo.
Blanco wewe.
Umeelewa? Sasa hata wewe ndugu yangu tulipotokea, mimi nakusihi sana kwanza upige sana kitabu kwa hasira sana. Sio, umeelewa? Piga sana kitabu ili kusudi baadaye uje umsaidie sister yako. Na najua maisha yenu jinsi yalivyo. Mimi mwenzio nashukuru. Ushafahamu? Yaani ninachoshukuru mimi kidogo, yani familia yangu kama inanipiga piga tafu hivi na nisukuma sukuma kidogo katika masuala ya elimu nini, umeona? Niko vizuri kuliko wewe mwenzangu. Sasa mimi nakusihi soma mwanangu.
Unajua nini Blanco? Wewe ni ndugu yangu, sio rafiki yangu tena.
Ndio.
Ukiangalia tumetoka mbali mimi na wewe sana.
Ndio.
Kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka leo tuko chuo. Alafu hamna kitu ambacho nimefurahi kama mapokezi yako. Kiukweli nimejua kwamba wewe ni ndugu yangu wa damu kabisa. Na nakuomba ndugu yangu uendelee kunikampani mpaka nitakapomaliza masomo yangu.
Wewe Matunda, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Na mimi sitaki nikuone wewe yani katika masuala ya kimaisha hapo unakwama kwama. Ushafahamu? Mimi najua wewe hapa una sehemu ya kujishikiza kwa ajili ya kulala. Na kama una sehemu ya kujishikiza, mimi rafiki yako nipo, ndugu yako nipo, mimi nitakuhifadhi wewe sehemu ya kulala. Mpaka pale mambo yako yatapokuja kukaa sawa, basi utafanya shift. Utafanya shift
Nimefurahi sana ndugu yangu kweli. Mimi unapokuwepo wewe sina shaka ndugu yangu. Sina shaka kaka. Nashukuru sana.
Asante, nikuonyeshe mazingira mengine huko.
Au sio?
Oyo. Naona wasongolisti mmetulia au sio?
Kama
Barida. Oya. Nini wewe? Nini? Safi. Naona karatasi zimekukolea mpaka unazilalia wewe.
Wewe acha Blanco.
Mwanangu nimekutafuta karibia chuo chote sikuoni.
Mwanangu, nimeamka ile swala ni saa 12 nilikuwa na mishemishe fulani za kusoma hapa chuo. Sema fresh nimemaliza ndio nilikuwa najisomea somea hapa.
Yaani ndugu yangu nikwambie kitu. Duniani hapa Mungu akiamua akupe riziki ya pesa. Yaani kila siku unakuwa unapewa mtu hela tu, shika hela, shika hela, shika hela. Na akikupa nyota ya umaskini, kila siku utakuwa jambo lako maskini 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 mpaka mwisho unakuwa maskini. Lakini nakuja kukuafikia sasa. Unasikia?
Yeah.
Yaani ninachokuja kukuambia kuanzia hii leo. Yaani hakuna siku ambayo naweza kukwambia sitoi sawa ambayo nina furaha kama hakuna siku nyingine tutokea kama siku ya leo. Yaani furaha.
Beni, sikia Beni Blanco, hebu nifungue kwanza, maana umenifunga hapo.
Kufungulia sasa.
Hebu nifungulie.
Sasa tunakufungulia sasa. Unajua katika majina yaliyoteuliwa kwenye mikopo ya benki ya chuo, jina langu mimi limeonekana hii Yaani limenyoshwa bila kipingamizi cha aina chochote kile pale. Kwa hiyo nina uhakika kusoma. Yaani kusoma, kusoma, kusoma. Yaani ingekuwa kusoma kunaendelea, yaani mimi ningekuwa nasoma tunaendelea tu. Naendelea na kwenda na kwenda na kwenda. Yaani nikasoma mpaka, yaani naoka kusoma mpaka mwisho. Matunda. Yaani wewe acha. Na yaani sifikiri kwamba ipo siku nitakwama eti kuhusu sijui hivi viera vya ada vya chuo, sijui viera sijui vya vikopo sijui vya nani, vya michezo vikoba sijui vya chuo. Sifikiri hilo. Oya. Vipi?
Unajua nini Blanco? Ukifuatilia sana familia za kimaskini nyingi zinafeli katika maisha. Na kinachofelisha ni kitu kimoja tu. Hasa katika upande wa elimu ni tatizo kubwa sana. Huwezi ukafaulu mtoto wa kimaskini wakati huo uko shuleni unakuwa na mawazo hata ya kwenda kantini tu kupata chai, kikombe cha chai tu cha shilingi 100, 200 unashindwa. Wakati huo pepa ukiwepo chuo linataka pesa mpaka ulipate. Na pepa ndio kila kitu. Kwa hiyo unajikuta unafeli, na unapofeli huwezi ukafaulu mitihani yako ikawa mizuri. Yaani huwezi ukawa na wastani mzuri chuoni. Unajikuta ni mtu ambao yani unakuwa unafeli kila kitu, unakuwa unafeli, na mwisho wa siku hata maisha yetu ndio maana maskini wengi tunafeli. Sasa Beni, wewe unaniambia kwamba leo una uhakika wa kumaliza shule, kumaliza chuo ukiwa yani uko fresh. Na yani hadi wewe mwenyewe utakapoishia kwamba umeamua kuacha sasa chuo, una uhakika huo kwamba unaweza ukasoma mpaka mwisho wa siku. Wakati huo mimi sijui lini nitatimiza ndoto zangu.
Unajua Matunda unachoongea kweli? Ndio, ni cha kweli. Kweli. Lakini mbona hili swala hata wewe mwenyewe una fursa hiyo ya kufanya hivyo? Wewe kwani wewe sio mtu wa chuo hapa? Eh? Si mtu wa chuo? Kwa hiyo una uwezo wa kupata mkopo huo na ukafanya mambo yako akaenda sawa tu.
Yaani unachotaka kuniambia hata mimi mwenyewe leo nikitaka kupata pesa kupitia mkopo naweza nikapata? Naweza nikawezeshwa, fursa hiyo ninayo?
Ndio. Ndio. Mimi sinakwambia. Sasa ili kukuonyesha kwamba hilo wewe una uwezo wa kufanikiwa, hilo swala niachie mimi. Mimi si wangu wewe. Wewe wangu. Mimi nakutengenezea mwenyewe. Na kuchukulia pap, na kuwekea pap, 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 na kunyoshea.
Oya, nini nikwambie Blanco? Wewe ndugu yangu, afu sisi tumetoka mbali yani.
Mimi wewe siwezi nikakuangusha.
Yaani wakati mwingine mimi nakuwaga nimehama kabisa, lakini waga unanichukua afu unanirudisha.
Unaelewa? Basi wewe niachie mimi. Wewe niachie mimi.
Poa ndugu yangu, mimi nipo bwana. Vipi lakini michakato?
Fresh. Fresh.
Naona mtambo.
Eh?
Toa mtambo.
Sisi hatusome kwa kuumiza macho na makaratasi karatasi yenu. Sisi tunasoma kupitia digitali. Sio analog. Fikiri mimi nitasoma kupitia analog. Ni mashine nyingine wewe. Ndio usogeze vijicho vyako fresh macho hapo.
Ukai kuweka mambo yako tatizo sasa.
Mambo yangu haya naikaga nikiwa nimevurugwa kidogo. Lakini kama sijavurugwa hivi, mimi napiga kitabu tu. Wale si wazungu nao wanapendaga kuchanganya vichwa tu na mambo yao ya kijinga jinga. Unaona sasa hapo eh? Nakuonyeshe sasa.
Pilipili lo hamna? Ah, bwana.
Imeisha. Si unaona samaki wenyewe kabaki kweupe.
Iya.
Haya, asante.
Haya, asante.
Ah, karibu.
Habari yako?
Nzuri kijumbe. Vipi za nyumbani?
Safi za kwako.
Nzuri, karibu.
Nimekuja na haya mawili. Wiki sasa hela ya upato wa watu huleti. Ushageuza kwako. Kula umekula, kutoa hela hutoi, umekaa tu unaning'ania, unanitolea mijicho. Mimi nataka mijicho, nataka pesa.
Hela mchezo nafikiri baada ya siku mbili nitakupatia.
Baada ya siku mbili, haya nimekuvumilia wiki sasa hizi siku mbili utanipa.
Nitakulipa. Unajua nilichukua na mkopo sako kwa ajili ya mdogo wangu chuo. Kwa hiyo nimepeleka kule hela jana tu.
Wewe umelogwa nini? Nikuvumilia wiki nzima bado kila siku nikuvumilie nikuvumilie. Ulivyokula hela watu. Ungejijua wewe mdhulumishi kulipa basi ungechukua majina ya mwisho. Ulitumwa uje ucheze majina matano. Uchukue haraka haraka ule, hakuna mtu mwenye dhiki. Wewe ndio ulikuwa mwenye dhiki peke yako. Ha!
Mama Amina, sio vizuri utajaza watu.
Mimi kupiga makelele ndio namdai hela mchezo. Ha!
Nisiseme na ndio kwa nani asiyejua unadaiwa hela mchezo? Mimi nataka hela ya mchezo. Vinginevyo nakujazia watu hapa na kuleta timbwili hapa, mwenyewe utashangaa. Mimi nataka hela yangu ya mchezo basi.
Sawa, nitakupatia baada ya siku 2.
Lini? Una uhakika siku mbili? Siku mbili nakupa. Usinione hivi vagi naliweza au nikupe kwanza? Nikupe? Sio ya nini? Maana watu wengine mpaka mkunjwe mpigwe, mtutafutie watu tukalazwe polisi. Mimi nataka hela yangu ya mchezo. Umeniambia siku hizo? Siku mbili. Siku mbili nikija hapa hakuna hela. Kijimeza chako hiki nakipiga teke samaki kule. I don't care uko vipi, uko vipi, nakupigia teke meza hii na nataka hela yangu. Ole wako hiyo, baada ya siku mbili usinigee hela yangu. Ndio utakapojua Mama Amina nani. Kwa taarifa yako, mimi sikuogopi wala nini. Manake ninajulikana, wewe uliza Mama Amina muuza gongo. Tandale nzima wananifahamu kwa tumbo. Kwa tumbo nakujua wewe. Ndio uulize sasa Tandika, si wapi Manzese. Ole wako hizo, baada ya siku mbili nikija hapo hujanipa hela yangu. Ndio utakapojua Mama Amina muuza gongo nani. Nafikiri umenielewa.
Huyo. Niambie mwanangu.
Shwari vipi?
Safi yani mwanangu wewe kama umekuja kusomea kijiji vile shule.
Kwa nini mzee?
Yaani Zayumba. Maana mwanangu wewe ingekuwa kipodozi ungekuwa Kalolaiti maana unawakaga.
Yaani matunda mimi la kuandika mpaka klasi mwalimu anasema kweli wewe baba la kuandika.
Hawezi.
Unapenda sana kuchora mwanangu.
Sikuwezi baba. Mimi lakini.
Struggling afresh.
Ya Zayumba kuna mchongo mmoja mwanangu.
Yeah. Ndio.
Wewe nakujua kwa issue zako wewe mtoto namuelewa na unamjua vizuri. Kuna mtoto mmoja mimi namuelewa kishenzi yani. Kwa mtoto mmoja yuko hapa chuo anasumbua sumbua sana, amejaajaa hivi. Black hivi, mzuri mzuri.
Manzi gani huyo?
Kwa dada mmoja watu wanamuogopa sana hapa chuo. Alikuwa anaonekana kuna zipo zimelala yani hela kabisa.
Yukoje huyo?
Sasa tembea mtoto mmoja mnamuita Queen, sio Queen Aida, sio nani.
Se. Basi mwenzako alikuwa anakaa hapa anajifikiria anasema nani? Yule mdada mimi namfahamu sana. Si yule mweusi unasema?
Yule yule mwanangu mimi nitamuelewa.
Yule dada anaitwa Vicky Mavika, ila almaarufu hapa anaitwa Boss Lady.
Sasa boss lady mimi ndo najua na yule mtoto sasa mwanangu. Siwezi nikavunga yani kuhusu hilo. Yule mtoto mimi nimemuelewa. Na kama nimemuelewa mimi natakiwa nimpate kwa vyovyote yani.
Mimi nataka nikupe sifa mbili za yule dada. Kwanza, cha kwanza, huyo Mavika baba yake, yani ana pesa chafu hapo Dar es Salaam. Unajua? Yani ni kishimba wa hatari. Hilo la kwanza. Yani yule mtoto wa kishua mnajua. Umeona bwana? Kwa la pili, yule dada yule bwana yake ni rais wa serikali wa hiki chuo. Kwa sasa kwa CV alizokuwa nazo hivi itakuwa ni rahisi sana kumpata yule dada. Mimi sidhani, lakini ni ngumu sana. Mimi kwa muono wangu ni ngumu sana.
Sasa nikwambie kitu. Wewe zaidi matatizo yako ni hili moja. Wewe muoga sana mwanangu. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja, mimi nakuhakikishia. Mimi si Matunda. Yule mtoto mimi nangoa. Tena mchana, sio usiku wala sio asubuhi, mchana mchana ile watu wanaona wote. Yule lazima nimpate yule mtoto, mimi nimemuelewa. Na kama nimemuelewa mimi lazima nitumie njia zozote, mimi mtoto wa kiume.
Lakini unajua Matunda, wakati fulani Waswahili wanasema ujasiri ni silaha muhimu katika mapambano ya yote ili uweze kupata ushindi. Lakini wakati fulani unaangalia hiyo haina ushindi ndio unataka wewe ni ipi. Unaona tundu kabisa, unaona vichwa vya nyuka, afu unaingiza sura.
Hiyo unaingia.
Mtoto na manundu. Mimi kwa ushauri wangu sijui, lakini ila sifikiri kama unaweza ukafaulu juu ya hilo.
Yaani ingekuwa hivyo, wagambo wasingeshiriki vitani. Ushaelewa sijui. Yule mtoto mimi nangoa, tena nangoa mchana sio usiku wala sio asubuhi. Yaani mchana mchana watu wanaona. Yule mtoto mimi nishamuelewa, na kama nimemuelewa, yaani niko tayari kwa njia zozote Matunda mimi nikamngoa yule mtoto. Na lazima watu waelewe kama mimi naweza.
Kaka, mimi sikushauri, mbona unaona unaomba tubadilishane tu maamuzi kama vile.
Wewe mwanangu niachie mwenyewe. Hiyo kesi nitamaliza mwenyewe.
Kwa sasa nikuachie kwamba utaachana naye au kwamba utaendelea kumfuatilia ama vipi?
Nikiacha sina maana nimeshindwa vita. Mimi lazima nishinde vita, lazima ning'oe. Yaani kwa vyovyote lazima ning'oe, niachie mwenyewe mwanangu. Usiwaze kuhusu hilo.
Lakini kaka, bomu hilo.
Wewe gonga kitabu baba.
Bomu
Yaani ile shughuli mimi nimekwambia namaliza mwenyewe. Viungo vyote nitaunga mwenyewe na upishi nitafanya mwenyewe, niache.
kaka, lakini bomu lile.
Sasa tupo. Ndio. Bongo.
Mama.
Fresh. Na umenoga.
Za masomo.
Nazi imekolea tu ila kwanza tena.
Sina lolote.
Karanga yenyewe ifikie hapo.
Acha utani wako shwari.
Dadangu baba, nimeonana na wewe unipatie namba rafiki yangu. Unajua wakati mwingine tunakuwa na shida na wewe hata tunashindwa kukupata. Sasa unajua mtu mkubwa hapa.
Wewe namba yangu ya nini?
Ah, wewe dada yetu, wewe ndio mlezi wa chuo hapa. Unapoitwa boss lady wewe ndio kila kitu chuo hapa. Sasa wakati mwingine tunashindwa kupata hata pepa dadangu, mapepa tunasikia tu yamepita. Tayari yamevuja, pepa yamevuja, limevuja vipi sisi hatupati bwana. Eh? Nipatie namba yako bwana dadangu. Unajua wewe ndio kila kitu bwana. Wewe ndio dada yetu bwana. Sasa bila kuwa karibu na wewe shida kidogo. Eh. Sema umenoga sana leo ese. Kashemu nini safari?
Kawaida tu bwana na wewe.
Nitakufashi mida mwisho saa 4.
Ah, poa.
Poa mida basi.
Haya, haya poa.
Au sio? Poa poa.
Eric, mambo?
Poa vipi?
Safi, vipi hali?
Poa, niambie.
Fresh. Naona uko busy na kujisomea somea.
Si unajua tupo karibu na mitihani, lazima uwe busy.
Sasa mbona bado uko busy Eric? Nimekuja hapa kwa ajili yako. Naomba nipe hata dakika moja tu basi ya kunisikiliza.
Poa, ongea nakusikia.
Nimefuata jibu lako.
Jibu gani?
Eric, si nikwambia kuwa nakupenda sana.
Sikiza dada. Hapa chuo sikufuata wanawake, nimefuata mimi masomo. Sawa?
Eric, nakupenda sana Eric. Niko tayari hata kulipia ada Eric.
Nishakwambia haiwezekani.
Eric.
Naona unanichanganya.
Eric. Eric. Nitahakikisha mpaka nakuweka kwenye mikono yangu. Mimi ndo Ashakio, hakuna anaye nasua hapa. Labda poa, mambo.
Safi, kiukweli kwanza nimefurahi sana. So unajua wewe ni mtu mkubwa sana, sio rahisi rahisi kupatikana tu hivi hivi.
Aha.
Mimi ningependa leo tufahamiane. Unajua mara nyingi tunakutana tu njiani alafu tunaachana njia panda. Kwa hiyo leo mimi ningetaka nikufahamu zaidi na unifahamu. Na ila kabla sijakufahamu sana, ningependa ujue nini napendelea sana katika maisha yangu. Mimi kuna baadhi ya vitu wangu mimi napenda sana katika maisha yangu, kama usiku mimi kutoka kwenye maklabu, mabaa, kunywa pombe nini, basi nafurahi sana kwa sababu nakuwa nabadilisha akili wakati mwingine. Sijui wewe unapendelea nini, ndio maana unajua nimeshindwa kukuita sehemu tofauti, nikawa nikuite kwanza hapa nikufahamu unapenda nini, ili nikifanya siku nyingine iwe zaidi kidogo. Hey.
Mimi yani hapa napenda sana kula.
Okay, poa, mimi nashukuru kufahamu hivyo, lakini kuna kitu kingine, unajua maisha yana vitu vingi, na ili maisha yakamilike lazima kuna baadhi ya vitu viwepo. Mimi ukisha mambo yote ambayo yanatokea ya kistarehe nini na nini, lakini kuna kitu ambacho napendaga kufuatilia sana, hasa siasa.
Yaani mi siasa. Siasa yani tutaachana kabisa. Yaani mimi siasa siipendi.
Kwani
Ha! Yaani hata sijajuaga kwa nini siipendi, lakini tu huwa siipendi. Yaani hapa tangia nifike chuo, hata mtu akiniuliza mbunge hapa Iringa mjini simjui. Wala tena simjui. Mimi ninayemjua mimi rais wetu wa Tanzania, makamu wake, huyu waziri mkuu na makamu wake basi. Zaidi hapo hao wengine.
Okay, poa. Mimi ningependa unifahamu zaidi. Mimi naitwa Matunda Jonas. Mzee wangu nadhani watu wengi wanamjua, ni maarufu. Yuko pale mjengoni Dodoma pale. Mzee wangu ni mbunge wa vijijini Dodoma. Sema mimi nilivyokuja chuo hapa nimetokea zangu Masaki kwa sababu mzee baada ya kugombea nini fresh mambo yamekuwa poa, familia yote iko zetu, tuko Dar pale, tuko Masaki pale. Si unajua?
Ndo maana unapenda siasa. Kumbe babako naye ni mbunge. Maji yamepata mkondo.
Mheshimiwa.
Aisee, nashukuru kukufahamu. Mimi naitwa Viki, Viki Mavika. Babangu anaishi Mbezi pale Dar es Salaam. Ni mfanyabiashara mkubwa sana.
Namsikia sikiaga Mavika Mavika. Ukoo mkubwa sana. Kumbe watu watoto wa vigogo, watoto wa kishua, mboga nyingi. Sio mboga saba, sasa hivi mboga zimezidi kama draft vile. Okay, poa Viki. Viki, wito wangu kuja hapa, kuna vitu ambavyo mimi nimependa mimi na wewe tuwe tunabadilishana mawazo, lakini ukiachana mawazo, nimependa ukaribu wangu mimi na wewe, na ni kwa sababu kuna vitu mimi vimenivutia kuwa na wewe. Kama unavyojua mimi tangu nimefika hapa chuo hujai kuniona labda tena mtu yoyote kuwa naye karibu, hasa katika mambo ya wasichana. Mimi paka nakuwa na msichana karibu hivi, hujue kuna kitu kimenivutia. So unajua sisi watu wengine watoto wa vigogo lazima ufananie kidogo yani. Unajua hata kama rafiki lazima mfanane kidogo. So unajua mimi Viki kiukweli lazima nikwambie ukweli. Unajua Viki wewe ni dada mzuri. Hivi kwanza unamshukuru hata Mungu siku moja moja?
Mimi namshukuru Mungu kwa kila kitu anachonifanyia. Na kila siku nashukuru Mungu.
Viki, samahani lakini jambo ninalotaka kukuambia ni zito kidogo, na ni kwa sababu nimevutiwa na wewe Viki. Kiukweli nimetokea kukupenda sana Viki, na ni kwa sababu sijawahi kuvutiwa na msichana yoyote hapa shuleni.
Wewe.
Sijui unanielewa?
Mimi nimekuelewa ila una hatari sana wewe. Kweli nakwambia. Wewe si unajua mimi natembea na rais wa chuo.
Boss lady, si ndio walivyozoea kuita. Achana hizo habari.
Mimi najua una mahusiano na huyo rais sijui nani sijui meja sijui nani, lakini angalia kwanza muonekano wa huyo meja sijui rais wa chuo. Hawezi kufanana na mimi kwa kila kitu. Mimi ni mtoto wa kigogo. Yaani niko tayari kukufanyia jambo lolote lakini mimi nikakupata wewe. Na sio kwa sababu nimekutamani, kiukweli nakupenda, ndio maana ninakwambia niko tayari kufanya jambo lolote.
I said nimekuelewa lakini subiri kwanza nijifikirie mara mbili.
Nakwambia kitu, unapokuwepo na mimi acha uoga. Siogopi mimi chuoni hapa kufukuzwa. Nitaenda hata nje mzee wangu anaweza kanipeleka nikaendelea na masomo. Mimi nipo tu hapa kwa sababu nimependa kuja kutembea mkoa wa Iringa na ufahamu mkoa wa Iringa kama mikoa mingine nilipokuwa nasoma.
Nimekuelewa bwana. Nenda maana hapa tusije tukakutwa bure.
Au si? Fresh basi mimi nitafurahi kishenzi na kuniambia kila kitu kimeenda poa.
Naomba nisubirie kidogo. Nisubiri kidogo, baadaye utakuwa una muda. So,
Mimi mtawale. Ndio.
yeah, inawezekana.
Okay. Mimi sina shida Viki, muda wowote saa yote.
Ah, poa, mambo mengine achana nayo. Basi mimi nitakuja tu kuchukua. Kuna sehemu twende mara moja.
Lakini unanihakikishia utanifikiria vizuri.
Bwana, nimekwambia hizo habari zingine achana nazo. Nitakuja kuchukua twende sehemu mara moja.
Safi, habari yako?
Nzuri, uko poa?
Niko poa kabisa.
Niko poa, nimekuja kuitika wito wako.
Okay, karibu. Aida, nimekuita hapa nadhani unajua kila kitu kwamba kuhusu Viki. Viki nampigia simu yake hapatikani. Simu zote hazipatikani. Na pia nimepiga kwao, pia wananiambia aliwapigia simu akawaambia yuko kwenye ziara. Na kwenye ziara hizo mimi ndo kila kitu hapa chuo ambazo na saini. Hakuna kitu ambacho kinatokea hapa mimi nisijue. Nadhani wewe utakuwa unajua kwamba Viki yuko wapi. Unaweza kuniambia yuko wapi Viki?
Laisi, sielewi chochote kuhusu Viki. Viki ni rafiki yangu, mimi pia namtafuta. Unajua na laini tatu. Zote nimepiga simpati. Yaani hapa nilipo hata sielewi nifanyaje na sielewi nianzie wapi.
Aida, Nakuomba tusitaniane. Kwa hili naomba tusitaniane. Unaweza kuniambia Viki yuko wapi? Na wewe ndo rafiki yake, kila akienda huku wewe upo. Na wewe ukienda huku ye yupo. Aida, naomba niambie Viki yuko wapi? Sitaki masiala.
Please, naomba unielewe. Rais, nina utani na wewe. Siwezi ongea uongo. Mi pia na majozi. Unavyoona hapa nimechanganyikiwa.
Aida, narudia tena. Naomba uniambie Viki yuko wapi? Mbona kitu kawaida, wewe niambie mimi nifuate alipo. Au unataka nini nikupe? Sema.
Hey, Rais, I like her. She is the very best of mine. Mi pia siko poa. Nampenda Viki. Naomba unielewe.
Okay. Naweza kwenda.
Okay.
Ah. Mzungu wangu huyu. Eh?
Yes.
Fresh vipi?
Mwanangu nimekusaka mchenzi da. Niambie mwanangu.
Eh?
Ah, hizo zaga mwanangu, si unajua?
Eh?
Zaga hizo. Niambie mwanangu.
Wewe mbona huonekani rafiki yangu?
Ah, mwanangu, acha tangu majuzi unajua nilivyochukua lile fungu kwanza nimebidi nikajichimbie sehemu kwanza. Unajua washatuzoea zoea hapa kutuonaona kila siku akiangalia na kuangalia na kuangalia. Kamchukua mtoto yule boss lady kwanza yule wa chuo hapa nikamchukua nikampeka bonge la chimbo. Mtoto nimemtuliza asubuhi tu anaamka anagonga menyu ya kutosha, mchana jioni. Wahudumu wanagombana tu kumpelekea vinywaji ndani.
Wacha.
Zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu, naambia tulia. Nimempeleka baa hii mara hoteli hii kuna viwanja vingine anajua kufikaga kabisa.
Ah?
Ah, shaka umevijuaje? Naambia sasa unajua mimi mtoto wa kigogo. Mtoto wa kigogo naambia hujui babangu nani katika nchi hii? Alafu nasukumia kesi naambia muulizeni Blanco ajue babangu nani katika hizi nchi.
Ah! Unataka kuniambia boss lady huyu mwanamke huyu rais wetu wa hapa chuo? Si ndio mwanamke wake yule?
Aisha mambo ya urahisi. Huyo huyo anaambia boss lady V, huyo huyo mtoto V, yani nimemchukua mtoto ananielewa kwanza.
Wewe hujui kama yule hivi hujaona wanawake wote hapa chuoni hapa. Wanawake wote hujaona. Hapa kuna wanawake watoto wengine vizuri kwenzi namna hii. Eh? Hujaona mpaka unaenda kumchukua yule mwanamke yule, si mwanamke wa huyu rais wetu wa chuo hapa. Wewe unafikiri mwenyewe akija kujua fikiri kuna nini kitatokea?
Wewe Beni wewe. Kisha mambo ya urahisi. Rahisi rahisi kitu gani rafiki yangu? Swala mimi mtoto nimemuelewa na kama nimemuelewa mimi siwezi nikalazimisha moyo wangu ukaenda sehemu nyingine. Mimi nimembeba yule yule. Yaani hisia zangu nimeziweka pale pale.
Matunda, mimi nakwambia kitu kimoja. Nakwambia kitu. Wewe sisi hapa tulichokuja hapa, hatujakuja hapa kwa ajili ya kufanya mapenzi. Hatujakuja hapa kwa ajili ya wanawake. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kubutua kitabu. Tumeona wanawake wangapi? Tangu tuko primary tumeona wanafunzi wenzetu wangapi wazuri, watoto wakali. Tuko siku tumeona wanafunzi wangapi? Mpaka tuko chuo hapa. Hapa tumekuja kupiga miaka hii. Tukishabutua hii miaka hii mambo mengine yote yanafuata tu. Alafu Matunda kaa ukielewa, mimi nakwambia kule rafiki yangu. Wewe sio level yako ya kufanya mambo kama hayo kwa sasa hivi. Wewe mimi namjua dada yako akakusomesha kwa shida kweli. Dada yako anauza vilimagia vya ugali ili kusudi wewe usome. Leo hii unakuja kuona wanawake bora kuliko elimu. Matunda?
Sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Tatizo moja wewe muoga sana mwanangu. Alafu wewe hapa yani si katika kauli zangu mimi ambazo huaga nawaambia watu wewe muoga wa maisha. Nakwambia leo. Yale maisha ya nyumbani yani ni kipindi cha mpito. Hamna mwanadamu asiyekuwa na kipindi cha mpito, na ndio maana kuna kipindi mtu anashuka anapanda, anashuka anapanda. Haya maisha mengine mwanangu, sasa hivi kilichobaki
Kupanda.
ni kupanda tu. Kwa hiyo yale maisha usiyakumbushe, afu kinikumbusha na kuwa
Sikia nikwambie. Mimi nakwambia ukweli. Hiyo nakwambia ukatae ukubali. Likija kutokea kwa kutokea, mimi namjua yule mshikaji yule. Yule jamaa wa chuo hapa anatusaidia sana. Na yule ndio demu wake wa kufa na wa kuzikana. Likija kutokea na kutokea hapa chuo, hilo nakwambia kabisa, mimi simo. Sawa sawa. Nakwambia kwa maana ya kusema kwamba mimi si joka kabisa. Wewe mwenyewe nyoka mwenye sumu wa polini wewe.
Wewe muoga.
Sasa wewe endelea kugonga watu. Endelea kugonga watu. Lakini likija kutokea na kutokea hapa chuoni, mimi simo. Hiyo nakwambia kweli Matunda, nakwambia mimi simo.
Itoke wapi bwana, acha uoga mwanangu. Nimekuletea vitu vyako. Mimi najua wewe unaongea sana kwa sababu hujala vitu vyako. Sawa, wewe toa kwanza loki, chana mambo yote haya.
Nini?
Toa loki, nishakwambia nini nini. Unaongea sana mpaka nashindwa kukuelekeza bwana. Kitengo hicho umekielewa, naona ile.
Hapa nimekielewa. Lakini hivi vitu kama hivi unajua Matunda hapa chuo bwana. Unaona? Sasa vitu kama hivi basi tena
Hii sasa hivi limejaa tu ndani kreti, yani naamka napiga fresh. Sasa unajua tena mwanangu, wakati mwingine akili inachoka.
hapo sawa, lakini hivi hapa hivi. Hivi tena kuvipigia ghetto sio hapa. Na hivi kidogo kama unanikuna kichwa tu, mimi nataka nipigie hizi utaniletea 5 10 kidogo hapa.
Sasa wewe wasiwasi wako nini? Sio na mimi ndugu yangu.
Ila Matunda mimi nakwambia ukweli. Wanawake watakuponza. Sisi kilichotuleta hapa sio wanawake. Shauri yako.
Wewe vunga hizo habari, vunga mwanangu. Tufanye mambo mengine au si? Vipi lakini michakato?
Fresh.
Mama pitia pitia pepa kidogo. Haya bwana.
Taka kesho si unajua kesho hali ngumu kesho.
Shoga yangu. Wiki nzima chuo hapa sikuoni. Na kupigia simu upatikane. Simu zako zote umezima na hujaniambia chochote. Viki yani shoga yangu sio kunifanyia hivyo unajua.
Kwanza shoga yangu, kwa hili lililotokea naomba unisamee. Umenielewa? Sio nisamee.
Nimekusamea mimi nawe tena. Lazima nikusamee.
Nakwambia Aida, mimi mwenzako nilifungiwa. Nilifungiwa huko mtaani, nakwambia nilifungiwa na huyu kijana huyu hapa chuoni, huyu nani? Matunda. Kwani najiweza sasa? He! Kijana anazijua sehemu za starehe yule. Sijaiona. Anajua matumizi ya hela. Anazijua outing. Tofauti na huyu mwenzangu na mimi huyu. Ye chuo ametoka sijui nje kuangalia angalia sijui wanafunzi wamefanyaje fanyaje fanyaje fanyaje, basi zaidi ya hapo hamna kinachoendelea zaidi, labda mwe mnaenda kulipia benki ada.
Viki, sikiza nikwambie. Meja ni mtu wako. Na hapa chuo wote tunalijua hilo. Na wewe ni rafiki yangu. Kwanza, kwa kitu nisahau nikwambie. Hizi siku ngapi hizi haupo hapa chuo? Sikanifuata. Viki yuko wapi? Wewe Aida ndo anajua kila kitu. Viki ni mtu wako. Nikamwambia sijui. Kwa sababu hajaniambia chochote. Nimeshindwa kutetea. Afu hivi Matunda si ndio yule kijana kwa mwangalia siku ngapi zilizopita hizi?
Ndio wewe mwenyewe.
Ah, mapenzi mmeanza lini umempenda kiasi hicho?
Usitake kujua mapenzi yameanza lini, juzi, jana, majuzi, sijui mwaka gani, usitake kujua. Na habari za huyo rais wako achana naye, sijui rais wa vitu gani. Maana tumeshaona marais wa Tanzania, marais wa Wasafi, ya sasa yeye sijui marais wa wapi.
Shoga yangu. Sio mbaya lakini. Na Meja.
Ndio hivyo mwenzangu, simtaki. Yaani hata ukionana naye mwambie hivi Viki hakutaki. Yaani hakutaki hata kukuona.
Shoga yangu amekuwa hayo.
Bwana ya Aida, sikiza nikwambie, Meja mimi sio mtu wangu. Kuanzia sasa shemeji yako ni Matunda.
Viki, Meja yule ni rais wetu wa chuo. Afu wote tunakujua ni demu wake. Na mipango yenu mnaipanga. Inakuwaje?
Mwenzangu mimi hapa ndo roho yangu nimeshaibwaga. Hata sijielewi.
Haya.
Ehe, za hapa kwanza.
Tumekumisi. Sio mimi shoga yako nisipokuona naumwa.
Naambie umu hawajachonga chonga, maana mimi wamenizoea kunionaona mara kwa mara hapa mara hapa rais nini hapa.
Wasichonge tena shoga yangu. Wamechonga.
Kwa hiyo bwege alikuuliza nini?
Kaniuliza Viki yuko wapi? Kwa sababu ni yule si bwanako. Sio bwege. Kisha kwa bwege.
Unaweza kuniambia wiki nzima ulikuwa wapi? Napiga simu zako zote hazipatikani. Ha?
Meja, in short wewe ni boyfriend wangu tu. Hupasi kujua kila kitu ninachokifanya. Isitoshe, kuna vitu vingi naona vifanya behind na mimi huwa sitaki kuvijua. Ushaelewa? Kwa hiyo mambo nilikuwa nayafanya mimi yalikuwa ni mambo yangu binafsi. Hupasi kujua. Kama ingetokea dharura labda ningempigia mamangu au babangu. Umenielewa? Labda ongee jingine.
Viki, mimi mpenzi wako sipasi kujua? Okay, hapo kweli nimeona kuna ishara ambayo unanionyesha. Okay, sina maneno mengi sana ya kuongea. Mimi nitajua cha kufanya.
Utanifanya nini kwa mfano sasa?
Leo hii unajibu mimi ndio, si ndio?
Mama yako.
Mnacheka nini?
Baba wewe Juha. Yaani unajua Juha? Yaani wewe Zuzu, Juha.
Washikaji mficha malazi mauti muumbua, nisaidieni bwana.
Wapi? Wapi? Acha hizo wewe.
Sawa, lakini sio kiivo mzee. Ndugu yetu.
Ndugu yangu.
Wazee vipi?
Hapana.
Oye oye. Niambie mwanangu.
Mwanangu vipi?
Sana
Miaka 100 jana na
Vipi?
kubwa kama kawa.
leo.
Bomba.
Baridi.
Hivyo yani.
Fresh wanangu.
Fresh mwanangu.
Zuka.
Naona wanangu kama kijiwe kimepamba kahawa. Cheko tu yani kama kahawa na kashata zimekubali.
Wangu wangu.
Vipi lakini?
Mwanangu poa.
Sana.
Fresh.
Kama kawa bwana.
Fresh.
Haya niambie wanangu.
Bwana nikwambie kitu kimoja Matunda. Huyu dogo kausha vipi?
Kausha bwana bro.
Wewe dogo Juha.
Bro, vunga vunga.
Yaani udogo Zuzu.
Bro, vunga, vunga bro.
Unajua nikwambie kitu? Tulia kwanza. Usinkate.
Vunga.
Usinkate. Bwana huyu dogo sikia nikwambie. Huyu dogo bwana ana matatizo yake fulani. Nao matatizo bila kuleta kwa wadau unafikiri atafanyaje? Huyu dogo kuna
Bro vunga.
Subiri kwanza nipate ubuyu bwana.
mbona unapenda unikate? Na kuna manzi mmoja hapa chuoni, dada mmoja hivi. Bonge, unajua bonge? Dada Mungu kamjalia, yani mashine kweli kweli tandam. Sasa yule dogo kumbe anashindwa kufunguka, alikuwa mzigo kisha.
Ndio maana nimekutana na vicheko yani kama fensi.
Ndio maana hapa tumeacha hilo cheko, na mimi kinachoshangaza zaidi kwa udogo, kwa sababu mtoto kama wa kike na mtoto wa kiume, au sio? Mtoto wa kiume, ninapojua mimi mtoto wa kike kumfuata mtoto wa kiume ni issue sana. Au sio ndugu zangu?
Kwa unataka kuniambia dogo mtoto amekula mwenyewe.
Acha kioo.
We yule.
Sasa Mbwanda.
Kwa kajilengesha kwa mtoto. Sema nini wanangu? Fresh good good. Vipi lakini mitikasi?
Ametikazi fresh.
Kama kawa mzee.
Au sio? Niambie wanangu.
Mimi bana ushauri wangu, sisi kama wanachuo, unajua hapa chuo sisi ndo wandewa mdogo wangu sawa. Mimi hapa ndo super agent mwenyewe, mambo yote nini hapo mfukoni. Kwa kama una tatizo lako nini nini tuna yani fikisha kwa wadau, tunakusaidia. Sio unakaa. Uzuzu utakuisha lini mdogo wangu? Wewe kila siku wewe unavyo kweli unajua kuandika hata jina lako wewe. Ndio dunia inavyokwenda.
Good good yani sema ndio hivyo.
Sema nini washikaje?
Oya.
Oya, muda ushakwenda, nafikiri mwalimu darasani sasa hivi, ngoja tukasome kidogo.
Au sio?
Ila usijali, nafikiri baadaye tutamii.
Fresh wanangu.
Nyingi tutakuwezea wapi?
Mwanangu nini si unajua?
Mzao mapumziko mimi unajua tena.
Ah baba. Plati namba tena.
Mwanangu kama vipi fresh au sio?
Jipatia mapumziko mwenyewe
Hivyo mimi.
Plati namba matunda tena.
unajua tena.
Ah, wewe mimi
Hii namba nyingine
Fresh.
sikuwezi bwana ndugu yangu,
bwana.
Mwanangu changuka hivi wenzetu basi.
sikuwezi bwana.
Au sio?
Wewe poa.
Eh bwana.
Sasa dogo, dogo, njoo kwanza mama.
Ngoja. Huyu tena? Ah, poa basi. Oya dogo, fanya password class.
Bro na hai darasani.
Tulia kwanza kidogo hapa. Uko na mtu mzima hapa, tulia hapa.
Ongea basi fast, maana na hai kazi.
Usijali mdogo wangu, kaa pumzika hapo. Niambie.
Safi vipi?
Sikiza mdogo wangu, mimi nimefika tu hapa nimegundua ya jamaa wana madhaifu. Na udhaifu wao ni kitu hichi kimoja. Wewe una matatizo yatakiwa kusaidia wewe, sio akucheke. Dogo yule dada inavyoonekana anakupenda kweli, na wewe mwenyewe unavyoonekana unampenda. Kweli sio kweli?
Kweli mimi nampenda.
Unampenda eh? Sasa sikiza nikwambie. Mimi nitajua jinsi gani nitakavyokusaidia wewe, lakini yule dada lazima umpate. Ukimwacha atakudharau. Afu utakuwa umeishushia heshima. Ushaelewa sijui? Wewe niachie mwenyewe ule mpira, mimi mwenyewe nitauchukua nitakuletea mwenyewe. Yaani kazi yako ni kuua tu.
Kweli bro utanisaidia?
Yaani mimi nakusaidia kama mdogo wangu. Oh, wasiwasi wako nini? Ndio maana nikaitwa Matunda, wewe kuwa na amani mdogo wangu. Kwangu mimi akishindikani kitu, yani mimi ndo kila kitu. Yani mimi kama jembe, mimi ndo kwenye makali, mpini kashikilia mtu mwingine.
Mimi mdogo wangu nitakusaidia kwa gharama yote, utampata yule mwanamke.
Da, nitashukuru sana bro ukinisaidia.
Na lazima uenjoy naye.
Kweli utakuwa umenisaidia blaza.
Au sio?
Poa. Poa, asante blaza.
Usijali mdogo wangu. Yaani wewe umekaa na jembe, kuwa na amani mdogo wangu.
Poa, mimi nipo class.
Yaani yule pale hata ina haja manati. Unaita anakuja mwenyewe. Poa poa mdogo wangu. Ah, umeumia mdogo wangu. Hey.
Pale wakati tunarudi tunashuka wote. Nimeona kidogo ulikuwa unazungumza na rais pale. Nikanong'oneza. Baadaye kidogo naona akakutoa. Vipi mlikuwa mnaongea issue gani?
Ah, kaka usijali. Hii ni mipangilio yetu tu hapa mjini. Si unajua hapa chuo kwa tunaishi kwa madili bwana.
Lakini kumbuka kwamba mimi ndio super agent. Mambo yote yanayofanyika hapa mimi najua. Sasa hivyo vitu vingine unavyofanya siri ni vipi?
Ndio maana kaka nikakwambia usijali. Hapa chuo na tunaishi kwa mipangilio na madili. Wewe usijaliwa kwangu, siwezi nikakutupa.
Ah, ngoja basi anitoe mtonyo basi. Kwenye mtonyo sasa tusitengane. Kama umenitenga kwenye issue basi anitenge, usinitenge kwenye mtonyo.
Kaka hayo mengine wewe usijali. Mimi si ndugu yako? Si unaniamini? Basi piga kimya yani mdogo mdogo mimi nitakutoa wewe kausha.
Nimekuona tangu unatokea kwa mimi na kuangalia. Unajua mimi nakukubali sana. Yaani jinsi ninavyokuona swaga zako unavyokwenda kwenda hivi, yaani nasema huyu Aida huyu. Sijui nisemaje. Yaani Aida kwenye mfano wa kuongea sijui nianze wapi.
Yaani umekaa hapa unaniangalia mimi tu.
Ah, unajua nini? Aida, nikwambie ukweli.
Sema.
Mimi siku zote nikikaa nikaa na kuangalia hivi. Nakaa na kujaza hivi. Yaani kuangalia papi kuchukua kwenye darubini da hata darasani vile tunavyokaga, yani kuangalia hivi macho vyako vinaona Aida kama vinakuvutia vutia, kama nakuvutia vutia fulani hivi. Alafu kwa mtazamo tu mimi nakuona wewe Aida kama ni mtu ambaye unanipenda, lakini sasa kuniambia yani kama vile unaona uvivu fulani, kama yani kama unataka kuongea kitu kama una nukta nukta, kama una sita. Wewe niambie tu, mimi siwezi kuchukia.
Hivi unamaanisha nini? Hivi una akili? Beni una akili wewe? Beni una akili? Sikuelewi unamaanisha nini?
Kwani vipi?
Yaani mimi nikupende wewe? Mimi nikupende wewe Beni? Sikiza nikwambie kitu. Katika maisha yangu sijawahi kumpenda mwanaume hata siku moja. Kwanza mimi ni mrembo. Afu wewe you're not my type. Umenielewa? Alafu ukienda kuangalia pumbavu wako, nitakujazia watu hapa na uwezi amini macho yako. Sawa? You are not my type, leave me alone.
You're not my type. Wewe mwenyewe sio not my type for me. Wewe type yangu wewe. Alafu napotezaga muda kwa huyu mtoto huyu. Kwenda kweli kubaya muda. Lakini naona Hivi Aida anachukuliaje? Mimi type yake pia mimi.
Mwenye sio type yake. Mambo.
Fresh mambo.
Bomba uko poa?
Niko poa.
Asha mambo.
Safi vipi hali?
Safi vipi?
Fresh.
Kama sawa. Sasa bro, utamalizana naye.
Eh. Usijali mdogo wangu, wewe nisikilizie hapo kidogo dakika chache tu. Au sio? Niambie Asha.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Unajua nini Asha? Kuwepo kwangu hapa kuna maana kubwa sana kama unaweza ukaelewa haraka haraka. Mimi nimepata nafasi moja leo na lazima nitumie vizuri. Huyu dogo inavyosemekana wewe unamsumbua sana. Ushaelewa sijui? Huyu dogo nampenda na kumpenda wewe dogo hujakosea. Ni sehemu ya hisia zako umeamua kuzielekeza pale pale unapompenda mtu. Si unanielewa? Hasa huyu dogo alichokifanya hakiko sahihi. Mwenzio ukachukua zile hisia zako kaenda kuzitangaza kwa watu shule nzima hapa chuo. Unajua kwamba huyu dogo unamtaka unamsumbua. Hivi unanielewa hapo?
Nakusikia.
Sasa anakujengea picha wewe mbaya hapa chuo, unaonekana wewe ni malaya. Wakati wewe ulimpenda kimapenzi ya kawaida kwa sababu kama pesa hana. Lakini sasa yeye anachukulia kama wewe ni malaya. Sasa dogo anakutangazia ubaya kwamba wewe unamtaka na yeye hakutaki. Chuo kizima unajua Asha Kio kwamba wewe ni gumegume unamsumbua dogo. Alafu sasa Eric anachoharibu anajisifia kwa watu eti yule dada anashoboka na mabisho, sio anashoboka na watu wanyama, sio nini. Mimi niko na mdogo wangu, naomba unisindikize kwa Asha nikaongee naye kiutu uzima. Ndio maana nimemchukua yeye, nimemweka pembeni niongee na wewe na wewe uelewe mimi hisia zangu. Siwezi na mimi nikashindwa kukwambia. Asha, huwezi ukalia mimi nakuona. Lazima upate mtu akufute machozi mama. Hata mimi muda mrefu sana najua nalia na sina mtu kunitoa machozi. Sina mtu kunifuta machozi. Kwa hiyo leo kilio kimetupata watu wawili, wewe una machozi na mimi na machozi. Sasa Asha, nakuomba kitu kimoja. Wewe ni mtu mzima mwenzangu. Si unanielewa? Kitu kimoja ninachokuomba wewe,